Sema aliyechaguliwa na Bwana. Aliyechaguliwa na Bwana. Nataka Mungu leo akakuchague miongoni mwa watu wengi. Au huenda umeshachaguliwa na hujui kama Mungu amekuchagua. Israeli anasongwa na vitu vingi, sio aijanziaga leo, ni miaka waga anasongwa, lakini ni mtu aliyechaguliwa. Na mtu aliyechaguliwa Mungu waga yuko pande wa kwake. Namba moja, mtu ambaye Mungu anamchagua, kitu cha kwanza ambacho Mungu anaangalia, qualifications za haraka ambazo Mungu anaangalia kwa mtu ambaye akitaka kumchagua, ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya watu wengine, yuko tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Katikati ya familia, Mungu anachaguaga mtu mmoja ambaye anaweza kaibeba familia na familia inaweza ikapata amani kwa uwepo wake. Mtu ambaye baraka za watu wengine anafurahia, the chosen one. Namba mbili, Mungu mtu aliyemchagua mara zote huwa anamtoa mbali na chakula. Ukijiona unapenda kula sana kupita kiasi, unaweza ukawa unaharibu qualification za wewe kuchaguliwa. Hawa ni watu Mungu ambao anawaandaaga. Mtu aliyechaguliwa na Mungu, namba tatu, ambaye Mungu huwaga anamtazama ni mtu asiyekata tamaa. Kwa sababu gani? Mtu ambaye Mungu amemchagua, ambaye amechaguliwa na Mungu mara zote ni target ya shetani. Shetani mara zote aendagi kupigaga familia nzima. Shetani anaendaga kupigaga mtu mmoja ambaye amebeba hatima ya familia nzima. Kwa sababu hatima ya familia Mungu haeki kwa kila mmoja. Anaeka kwa mtu mmoja ambaye kuwepo huyu mmoja anawainua wenzake wengi. Kwa sababu gani? Amechaguliwa yeye kuachilia baraka katikati ya watu wake. Kwa na mara zote Mungu atamani mtu huyu akate tamaa, kwa sababu mara zote mishale yote shetani inakuwa inamuelekea yeye. Mimi sio muumini wa watu wanaokata tamaa. Mimi sio muumini wa watu ambao, yani siwafurahii watu ambao wanaweza waka give up kwa haraka. Mtu ambaye anaweza kaanzisha biashara ikafeli mara moja akasema mimi sijaitwa kwenye kitu hichi, ninaacha, sitafanya kabisa. My God, my God. Aligundua taa hii ambayo unaitumia, alijaribu zaidi ya mara 1000, hakukata tamaa. Kwana Mungu mtu ambaye anamchaguaga kwa haraka sana, moja kati ya kitu ambacho anampaga ni uvumilivu. Anaweza kuvumilia. Uko tayari kuvumilia na uko tayari kushinda. Haleluya. Kuna mtu mwingine anakuambia, mtumishi, mimi nimechoka na haya maisha kabisa, vita zimekuwa nyingi, nasikia kukata tamaa. Oh my God, my God. Na mimi nimekuja kukwambia hautakiwi kukata tamaa. Aliyechaguliwa na Mungu hakati tamaa. Aliyechaguliwa na Mungu hakati tamaa. Ambacho kinakushinda wewe leo, kinakuhangaisha leo, unaweza ukakikuta baada ya miaka miwili, baada ya miezi kadhaa ukakiweza kwa wepesi sana.